Joe bwana, hapa ni Umoja TV na hapa ni You Trending, yani Umoja Trending. Uso wako ni ule yule tu kila siku, nisome tu kama Codex. Bwana, leo tumekudondoshia story ya Esma Platnumz aka Yuda wa Iskarioti, kama mwenyewe vile alivyokuwa akilibrand jina hilo la Yuda katika mitandao yake ya Instagram. Hata ukipita pale utaona akitumia sana jina hilo hapo la Yuda, kwa hiyo usishtuke sana kusikia Yuda Iskarioti. Bwana, leo katika story ya Yuda wa Iskarioti ama Esma Platnumz, kuna stories zilikuwa zikiendelea kwamba video nyingi zilikuwa zikionyesha kwamba amerudiana na mtu wake au mzazi mwenzake Petit Man wa Kuache Rasta Baba. Bwana, juzi katika Insta story ya Petit Man wa Kuache, kwa sababu kama tunavyoelewa Petit Man ndio meneja wa Country Breezy, walikuwa wapo wameelekea Arusha kwa ajili ya kwenda kulaunch ama kuzindua albamu ya Yule Boy jijini Arusha. Lakini kabla ya kuelekea huko, mtu mzima Petit Man wa Kuache alikuwa amepost kupitia Insta story yake, ameweka video akionyesha yupo kitandani na Yuda wa Iskarioti Esma Platnumz akiwa amemlalia kwenye kifua huku akiwa anambembeleza kwa mahaba mazito kwamba usiondoke baby. Bwana, kuna vile kuna kitu umeshuhudia au kuna kitu umeelewa kama tayari ushenyaka video yapo ipo katika Insta story ya Petit Man Rasta Baba aliiweka yeye mwenyewe. Bwana, mapenzi yanaonekana kama yamekuwa mazito hivi, mahaba yamekuwa mazito. Afu ipo kama hivi inasemekana, lakini kwamba mkiachana mkirudiana mnakuwa kama mnaanza upya hivi, ka design fulani imetongozana upya, kwa mnakuwa wa moto kama tunavyowaona yani. Kama mwanangu kutoka Dodoma Moni Centrozone anavyokuambia penzi la moto, na limekuwa la moto kweli, tukishuhudia kadi Esma Platnumz Nyamnyamwezi Petit Man ya Kuache, penzi lao limekuwa la moto, na ikumbuke tayari walishapata watoto, kwa ndio maana imekuwa kama ngumu fulani design fulani ku separate, wali separate kila mtu akawa na mtu wake, lakini still wamerudi wamekuwa pamoja. Alafu kuna kitu kimoja kama umesha note, mwezi huu wa 11 watu wengi wanarudiana, kwa hiyo kuwa makini na mtu wako uliokuwa naye, ndugu mtazamaji, asije akarudi alipotoka bwana, kwa sababu mwezi kama nahisi kama na maupepo ya kisulisuli design fulani kama amechangia hivi, watu wanarudiana kwa kasi ya 4G, sio kawaida kabisa. Bwana, hii ni Umoja Trending, usiache kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata stories za kila siku.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.